Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na NICOLE pamoja na Juma Lokole. NICOLE bwana ameweza kushangaza sana watu kwenye bridal shower ya kwake mwanadada Wolper siku ya jana, ambapo NICOLE pia alikuwa ni moja kati ya madivas ambao waliweza kujitokeza kwenye ile bridal shower ya kwake mwanadada Wolper. Sasa NICOLE alifanya interview. Kama tunavyofahamu pale reception na nini, unafanya interview na nini na nini na nini kwenye red carpet, alafu unaingia ukumbini. Sasa NICOLE alikuwa amevaa pete fulani hivi mikononi mwake, pete nyingi nyingi kweli. Na katika zile pete NICOLE akawa ameulizwa bwana kwamba hizi pete moja thamani yake ni shingapi? Na majibu ya NICOLE yalikuwa ni ya kushangaza kidogo. NICOLE yeye alisema hivi, so kama ambavyo tumetoka kumsikia, anasema pete moja ameinunua 8,950,000, 8,950,000, kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukipinga sana na kusema NICOLE ni muongo, NICOLE mdanganyifu, NICOLE ni superstar ambaye anapoteza kizazi kijacho, kwamba kizazi kijacho kikija kikaanza kuiga mambo haya ya mitandaoni, watu kufeki feki maisha, basi watatengeneza taifa fake ambalo kila kitu kitakuwa ni fake. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi akasema elimu inabidi itolewe kwa hao mastaa, wasiwe waongo kupitiliza kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kitakuja kuharibu kizazi kijacho. Mtoto hapo anaona kumbe uigizaji ni fani aisee. NICOLE namuonaga tu kwenye huba, leo hii anavaa pete ya milioni 8. Kwa hiyo anaanza kuhaswa, anaacha masomo, anaingia kwenye uigizaji kwa kuzani vitu ni simple simple, lakini kumbe mambo ni magumu. Mambo ni magumu, inabidi uhaso kweli kweli. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi analaumu sana hicho kitu. Juma Lokole pia ni mmoja kati ya watu ambao wameona hiyo interview na kuja hapa na kuposti na kusema, dada zangu wakishashibaga vibwabwa vya shughuli yanawatoka tu maneno. Kwamba dada zangu bwana wakishashibaga vibwabwa vya kwenye shughuli ni kutokwa tu na maneno. Utasikia anaropokwa hili, utasikia ameropokwa lile. Huyu hapa kaja akasema kwamba anaongea uongo hadi anakosa pumzi. Huyu akaja akasema kwamba umepanga usitukane siku nzima, kama kwamba umepanga usitukane siku nzima. Bado masaa kidogo tu linaibuka jitu kama hili linakuchokoza. Sasa kwa nini usiliache? Huyu mwingine akaja akasema kama huna hela nyamaza tu. Juma Lokole, dhahabu ina gharama sana isee. Mimi niliulizia ilibidi niondoke bila kujibu. Huyu akaja akasema baby bwana, eti bila kujibu. So huyu hapa anasema kwamba kama huna hela Juma Lokole ni bora usiongee, kwa sababu anasema gharama ya dhahabu anaifahamu. Aliweza kuulizia siku moja sehemu fulani, anasema aliondoka bila kujibu. And by the way, kama gold ile ni pure, ile pure gold, milioni 8 kweli inatoa. Milioni 8 inaweza ikafika. Lakini kama ni fake gold, milioni 8 ikapigwa. Pia akaja pia akasema jamani, hebu mwacheni huyu dada, ana hela sana, sema hajionyeshi kama hao mliowazoea, mimi namuamini kabisa. Yakaja akasema kasema ukweli, sasa kinawauma nini? Angedanganya pia mungemponda. Binadamu hebu acheni wivu, kama huna kazi mjini lazima useme uongo. 800,000 kwa mtafutaji sio issue kabisa. By the way sio 800,000, milioni 8. Yakaja pia akasema kwamba NICOLE hela anayo, hafeki maisha, yuko serious na pesa anatafuta sana. Yakaja akasema warokupa kwa nini uwarishe viporo madivas? Walokupa alikuwa anasema kwamba Wolper kwa nini uwarishe viporo madivas? Ona huyu alivyovimbirwa. Yakaja akasema kwamba but why Wolper muite Wolupa? Huyu akaja akasema kwamba huyu mlima mchere na mpunga anaongea nini jamani? Kwa sababu kwamba milioni 8,950,000 Hapo bado anaishi nyumba ya kupanga. Mkiitwa nyumbu na Baba Levo mnatoa matusi. Yakaja akasema unakasirika ukiwa maeneo gani brother? Yakaja akasema kwamba kwani kujenga ndo inamaanisha wewe una hela sana au? Anasema kwamba kujenga sio kipaumbele cha kila mtu mzee. Wengine sio lazima kujenga brother. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa hiyo 950,000 ndo sijaelewa wajameni. Alielewa nifafanulie vizuri sababu hiyo imenipita. Yakaja akasema kwamba kwa hali hii CCM itawale hadi mwaka 3000. Yakaja akasema kwani hizi za kuchezea hivi hizi hela za kuchezea hivi wao wanazitoaga wapi? Maana mimi nina 3000 tu hapa. Yakaja akasema kuna mtu alisema nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijaona mwenye haki ameachwa. Mungu hawezi kukuacha, haijalishi unapitia magumu gani. Amini tu Yesu Kristo leo. Mwingine akaja akasema aende zake huko wakati hata 3000 mfukoni hana. Kwa sababu inawezekana ni kweli, sema watumiaji Insta ni washamba tu na ni maskini sana. Sasa milioni 8 ni kitu cha kushangaa sana jamani. Yakaja pia akasema kwamba wajiekee na akiba, hatuombei mabaya, ila wakikutwa na mitihani wanaanza kuhangaika na mabili za milioni 5 tu mpaka michango wanatoa. Yakaja akasema kwamba dreadlock style inapatikana Mabibo, okay. Yakaja akasema ndio maana serikali inatuwekea tozo hovyo hovyo kila kukicha. Wanajua Tanzania raia pesa ipo. Wengine akaja akasema hawa anasemaje huyu? Anasema kwamba na huko kwelini kuvimbiwa. Sijui ana maana gani huyu. Na huko kwelini kuvimbiwa au ndo huko kweli ni kuvimbewa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.